Unasema hapana. Kwa wao hawawezi kukosea? Unasema wanaweza kukosea, wanaweza kukosea. Sasa wakikosea inakuwaje? Wakikosea inakuwa mbaya, unaweza nyongwa. Kwa hiyo ikisha kuwa final ndio final. Mimi si ndio constitutional bush lawyer na wewe wakili msomi, tunajua kwa hakika hata mahakama ya rufaa bado huwa kuna fursa ya kuitizama hukumu ya mwisho ili kujiridhisha ya kwamba na kama ziko sababu za msingi kesi ile inaweza ikafanyiwa mapitio na uamuzi ukaja tofauti. On exceptional circumstances, katika mazingira maalum jambo hilo linaweza kutokea. Sasa ninakurejesha, katiba imeeleza wanasema principle of finality, yani hiyo kanuni kwamba hapa ndio mwisho, tumefika mwisho. Mahakama ya rufaa. Mahakama ina kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania, kanuni zile za mwaka 2009. Kama hizi nitakuwa nimezirejea zile ambazo zimepitwa na wakati ama vipi, lakini hizo ni kwa utafiti. Iko inaitwa kanuni ya 66. Kanuni ya 66 inaeleza, nitakuwa nakusomea kwa sehemu. Mahakama inaweza kupitia upya hukumu au amri yake, lakini hakuna ombi la mapitio litakalokubaliwa isipokuwa kwa misingi ifuatayo. Wa kwanza, a, uamuzi ulitokana na kosa dhahiri linaloonekana wazi katika kumbukumbu na linalosababisha ukiukwaji wa haki. Nauliza, hii habari ya kuweka mgombea mmoja bila kuruhusu wagombea wengine wachukue fomu ili wakachujwe kwenye vikao, haki imevunjwa haijavunjwa? Haki ya wagombea wengine imevunjwa, kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna neno la mgombea mmoja, ni uongo mtupu. Watu wanachukua fomu wanakwenda, tunawajadili kwenye vikao, elimination method tunawakata, halafu mmoja anabaki. Lakini sisi tunasema fomu moja, ni uongo mtupu. Ninazungumza kama mtu ambaye mshika utaratibu nilikuwepo, nafahamu hilo hapo. La pili, mhusika alinyimwa kwa njia isiyo sahihi nafasi ya kusikilizwa. Hivi tunakwenda mwaka wa 2025, mwaka wa kumwaga oili. Ilitakiwa tutoe wagombea wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vikao vinaweza vikatusaidia kuwapata wagombea hao, kwa sababu wagombea wetu patikana kwenye chama. Hawa watu kwa nini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu walikotakiwa wakachukue fomu waje kwenye wasikilizwe, halafu baadaye tuwakate. Nyinyi kwa kuchakachua mchakato pale pale mkutanoni mlinyima hiyo haki watu wengine. Tatu, kwamba uamuzi wa mahakama ni batili. Sasa lile mlolifanya pale ni batili kwa sababu liko kinyume na kanuni. Mgombea alichukua fomu? Alichukua fomu mgombea? Hakuchukua fomu. Ukichukua fomu anatakiwa azunguke nchi nzima kwenye wadhamini, na leo Mama Samia ametuambia atatakiwa ile fomu aizungushe Tanzania hii ya Tume ya Uchaguzi. Inawezekanaje aheshimu taratibu za Tume ya Uchaguzi halafu asigine taratibu za CCM? Kwa nini hakuchukua fomu? Kwa nini hakusambaza, hakutembeza fomu hakuenda kupata wadhamini ndani ya chama kote nchini Tanzania bara na Zanzibar? Kwa maana yake hawa wameona tume ndio ya maana zaidi kuliko nyumbani kwenye Chama cha Mapinduzi. Kanuni za CCM za kusigina, lakini za tume tutakwenda kutafuta wadhamini. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwenye sheria tunazungumza kitaalamu, kuna kitu kinaitwa mutatis mutandis. Umeelewa? Mutatis mutandis. Kama ilivyofanyika hapa juu ndivyo inavyotakiwa ifanyike hapa chini. Kama kwenda kuchukua fomu tume ya uchaguzi ni step inayofuata baada ya mchakato wa chama. Hapa step inayofuata ambayo ni ya juu inasema ni lazima ukachukue fomu kisha uzunguke kupata wadhamini. Hapa si ndio juu? Nauliza, kama hii ndio inakuwa mutatis mutandis, hapa ndio juu. Je, hapa kwenye ngazi ya chama tulichukua fomu? Tulikwenda kuchukua wadhamini? Jibu ni hapana. Maana yake mlifanya kitu batili.
Haya, D, mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Inawezekana wakati mwingine mahakama ikasikiliza jambo ambalo wala haitaki kulisikiliza. Sasa mimi nikuulize, ule mkutano mkuu pale pale wameshafanya utaratibu pale pale, alafu mkutano ule ndio mkuu, alafu unaelekeza tuteremke chini, wakati convention inataka mchakato utoke bottom up unakamilika pale juu, sio up bottom bottom up. Hiyo sio kanuni ya CCM. Kwa mkutano mkuu ulijibebesha jukumu ambalo si lake, si lake kabisa. Yaani mkutano mkuu uelekeze, shukeni chini mkachukue fomu, jazeni fomu, mkaja, afu tena mrudi hapa juu. Sasa si mshayakoroga mambo hapo? Hukumu ilipatikana kinyume cha sheria au kwa udanganyifu au kwa ushahidi wa uongo. Sasa hapa kwenye ushahidi wa uongo ndio pale anazungumza Mzee Kikwete, anasema lakini nyie mpenda Mama Samia. Ah, my friend and my leader, that is a relative statement. Hiyo ni lugha relative. Nyinyi mnampenda Mama Samia, mimi tulifanya mwezi wa 5 si wa 6, nyinyi mnaweza kufanya Januari. Ha, hai baba, no, that is wrong. Kwa hapa nimekueleza ndugu Msando kwamba kanuni ya 66 ya kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania zinaeleza hata katika ngazi ya mahakama ya rufaa bado sio kigingi cha mwisho. Mahakama ikipitia ikagundua kuna ushahidi fundamento, tunabinua meza ile tena, wale wale majaji wanaletwa pap, wanapitia na meza ile ikapinduka na haki ya mtu ikapatikana. Baada ya kusema haya, niliona ndugu Msando amepost pale. Unajua siku hizi tuna mahakama ya umma. Kile alichopost nikaona mtu mmoja ananiambia bwana ameziba komenti. Maana na mimi kwa sababu alinitag pale, nilitaka na mimi niende nikamtag pale kumweleza nitakujibu pia na kutoa elimu hiyo kwa umma. Kufika pale nakuta milango ya kutoa maoni imefungwa. Sasa kama wewe umeeleza jambo la maana, kwa nini ufunge tena makomenti ili wananchi wasitiririke kutoa maoni yao ya moyoni? Kwa maana hiyo, baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, mimi niwaambie kitu kimoja kwamba baada ya kuwa viongozi wangu wameshupaza shingo, wataenda kukorogana huko mbele ya safari kisiasa tu, na mtakuja kuthibitisha hili jambo, kwa sababu muhuni ni muhuni tu, muhuni ni muhuni, muhuni habadiliki. Na msingi wa kundi mtandao ambao ndio limeteka sasa hivi na linaendesha kila kitu, msingi wao ni hadaa, msingi wake ni ulaghai, msingi wake ni dhulma, msingi wake ni ubinafsi wa hali ya juu na unaolazimisha kwamba wao wapate kwa hasara yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu anakipenda Chama cha Mapinduzi kwa kweli, anatakiwa aseme kundi la mtandao halina nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa nimalizie kwa kusema mtu mmoja akaniuliza sasa hatua gani inayofuata? Bwana, mimi nitakwambia kitu cha ukweli. Huu uchaguzi ulivyo unakuwa uchaguzi mmoja unapoteza sifa zote, unapoteza hamasa yote, umenielewa? Kwa sababu pale hata kutakuwa hakuna hawa wote kitu kimoja nimewaambia, Chauma kazi maalum, ACT kazi maalum. Sasa kuna uchaguzi hapo. Kwa pale nafikiri kitakachofanyika kwa kweli itakuwa kitu kilifanyika kwa bara la Afrika mwaka 1884 na mwaka 1885 na baadaye mwaka 1890. Kama unajua historia utanielewa. Yaani kwenye uchaguzi huu na kwa vyama hivi vitatu au na vile vitakavyoongezeka, kazi itakayofanyika itakuwa ile ilifanyika katika kule Berlin mwaka 1884 na mwaka 1885 na baadaye tukamalizia kule Heligoland mwaka 1890. Ndio kitakachofanyika, ndio itakuwa hatma ya vyama hivi vitatu, lakini sio kwamba watakuwa wanashindanisha hoja, wanagonganisha mawazo. Hapana. Lakini kibaya, inaleta taswira mbaya sana kwa Mama Samia kwamba anakwenda kugombea na mpinzani wake mkuu yuko gerezani. Unajua hii ndio duniani huwa tunazungumza. Mimi nashukuru Mungu nimezurura dunia nzima. Mimi sina mahali sijaenda eti. Hata utumishi wa nje unakuja kunikuta mimi nimeshazunguka dunia yote mpaka Greenland kule juu ambao kuna barafu tupu, nimekaa pale miezi 6 napiga kazi. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nimemaliza kimsingi, nimemaliza. Lakini huko kote tunazungumza serikali zinafanyaga udhalimu pale ambapo mnataka mwende kwenye uchaguzi afu wapinzani wenu mnawatia loki. Wacha waende. Na hapa nitamaliza kwa mfano mdogo ya kwamba hata mwaka 2020 kampeni zimepigwa. Nasema bwana Goma linaenda linaenda, Goma linaenda, linaenda linaenda, Goma linaenda. Hawa wanapiga nondo, hawa wanapiga nondo. Hawa wanapiga spana, hawa wanapiga nondo. Kwa mtindo huo. Lakini unakwenda mtu yuko gerezani bila kumtaja jina, how does that make you sleep at night? Hii inakupatiaje usingizi usiku? Kwa hiyo mimi bana nimejipatia kazi hii, nitaendelea kufafanua. Hivi karibuni nitaanza kuonyesha, kwa sababu hata tukikosoa, kwa sababu kwanza niwaambieni mimi sitaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwepo humu humu Chama cha Mapinduzi na nitaeleza namna gani uongozi huu unaogombea saa hizi hauna dhamira njema ya kuleta maendeleo kwa watu. Na dhamira njema inaanza asubuhi kwenye kufuata utaratibu, katiba, kanuni kwa mtindo huu. Kwa msikasirike, nitaendelea. Na wale ambao mnaendelea kusisitiza atafutwe, apatikane, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, na wakumbusha tena, haki hii muhimu ya kusema ni ya kuzaliwa, haigawiki, ni yangu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, leo nimewaeleza nini kilitokea leo na bahati mbaya tuliokuwa nayo mbele. Mimi nina imani kubwa kwamba hata Mungu wa mbinguni anafuatilia mambo haya. Mimi nitaita dhulma. Hata Mungu anafuatilia dhulma hii inayovunja kila aina ya desturi, utamaduni, na viongozi wamekaa kimya. Ndio, is unfortunate and totally uncalled for. Yani si kitu tungekitarajia kwenye nchi inayoheshimu demokrasi kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale watu wote ambao wanachukizwa na mambo haya, kauli yetu ni moja: kataa wahuni, kataa wahuni. Lakini sasa unasema okay, tuchukulie mfano mimi ningesema leo sasa, unajua hata mbona nimechelewa kusema ile kauli ambayo nilisema kwa 2015 kwamba CCM ikichukua watu wabaya nitasema isichaguliwe. Sasa hivi unasemaje tena isichaguliwe wapewe ACT? Hey, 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 hey. Chauma, hey, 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 hey. Umeona hata mtanziko wa kidemokrasia tumepatia, lakini mtu mbaya anajua hey, tumepiga bao. No, mmetufedhehesha kama taifa. Lakini ndugu zangu wengine wa Tanzania wenye dhamira njema, msivunjike moyo wala msirudi nyuma. Hii ni dalili ya ushindi, dalili ya ushindi. Na kama wanavyosema wa Cuba, hasta la victoria siempre. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Na ninyi wasikilizaji, Mungu wa mbinguni ninayemwamini awabariki sana.